Mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika umemalizika kwa mnyama Simba Sports Club kufanikiwa kujinyakulia alama zake tatu muhimu mbele ya Vipers FC ya pale nchini Uganda, mchezo uliokuwa ukifanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba kufanikiwa kukwea nafasi ya pili ya kundi hilo kwa kuwa na alama 6 nyuma ya Raja Casablanca ya nchini Morocco ambaye amejikusanyia alama 12 baada ya kufanikiwa kumtandika bao 3-1 Horoya ya pale nchini Guinea kwa siku ya leo. Baada ya mchezo huu kumalizika, wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia kiwango alichokionyesha mnyama Simba Sports Club, ikiwemo kwanza meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo nikimaanisha Ahmed Ally, ambaye yeye tu kwa ufupi ameweza kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba alhamdulillah fainali ile. Ni ameandika maneno machache tu huyu meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Lakini wadau wengine ambao wameweza kuelezea kile ambacho kimetokana na mchezo wa leo, nikimaanisha Shaffih Dauda pamoja na Jemadari Said bin Kazumari, wameweza kuzungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Shaffih Dauda, nikusihi wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika channel hii, nikwambie hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambayo utapata habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau tetesi, makala za usajili pamoja na taarifa ambazo zinahusu mastaa pamoja na maisha yao yote kwa ujumla. Sanjari na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Ukisha subscribe, acha maoni yako hapo chini. Asante sana. Shaffih Dauda amezungumzia hivi: ni bahati tu Simba Tanzania imeikuta Vipers yenyewe ikiwa dhaifu, pamoja na ushindi wa Simba imeonyesha kiwango cha chini sana. Ni jambo la kwanza ambalo amelizungumza Shaffih Dauda, baba wa wachambuzi Digala. Kwa upande wake Jemadari Said bin Kazumari, the voice of the voiceless, yeye amezungumza hivi: ukweli mchungu ni kwamba mnyama kachoka na hawezi tena kufanya maajabu yake yaliyozoeleka. Imani kwa Simba kuwa kwenye mashindano haya ni miongoni mwa wananchi ndio wanaamini ipo siku watabadilika, lakini ukweli timu iko ungaunga kinoma. Amemaliza hivyo Jemadari Saidi bin Kazumari. Mimi siwezi nikaongeza chochote kwa kuwa hayo ni maoni yao binafsi na wamezungumza watu mbalimbali wakiwemo wakina Oscar. Oscar amesema Simba ya sasa hivi imechoka, hatuwezi tukasema tu hatuwezi tukahamia sio wapi, lakini yule ni mtu wa utani, hatuwezi tukajua kabisa kama anazungumza direct kutoka kwenye moyo wake. Mimi nataka tu uniandikie maoni yako hapo chini. Performance aliyoonyesha Simba siku ya leo pamoja na ile ya weekend iliyopita ambapo walikuwa katika dimba la St Mary Kitende na wamefanikiwa kujikusanyia alama 6 mbele ya Vipers, na sasa wanatarajia kwenda kukutana na Horoya na pamoja na Raja Casablanca. Unaona kiwango walichokionyesha siku ya leo kinawatosha kufuzu hatua ya robo finali kuelekea kama misimu minne ya nyuma ambayo iliyopita.